La Yesu. Ni Jumapili njema ambayo Bwana ametupa tukae nyumbani mwake, na saa hii tuko katika kipindi cha Sunday School, tunakwenda kujifunza kuhusu kumtumaini Mungu. Na nimemshangaa Mungu ndiyo ametuambia yeye hakuna jambo gumu asiloliweza, ili tusije tukaandikia mate na wino upo, ili tusijifunze katika nadharia tu, na kumbe yeye ni Mungu wa vitendo. Hakuna jambo gumu asiloliweza. Tulipokuwa tunaabudu hapa, nikatafakari, nikaenda mbali, nikaona mateso ya mwanadamu yalivyo mengi, mahangaiko ya mwanadamu yalivyo mengi, kutokuamini kwetu kulivyo. Yaani nikaona tu ni jinsi gani ambavyo kwa kweli neno hili kwamba hakuna gumu usiloliweza kwetu sisi hatuna, halipo wala tuliwazi, kwa sababu ndio akanitafakarisha mpaka kwenye umauti kwamba kweli watu wanakufa, lakini sisi kama kanisa hatufi, tunalala. Maanake ni nini? Tunahamishwa, tunaingizwa usingizini ili tuhamishwe, tuingizwe mahali ambapo amekusudia tuweze kuwa. Sasa kasema sasa kama ana uwezo huo wa kuondoa kifo, kuniondoa mimi kwenye mauti, sasa ni kitu gani ambacho hawezi? Kweli hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo likae ndani yako, na ni nyimbo ambayo imetuongoza katika hata kile tunachokwenda kujifunza. Baada tulikuwa tunakwenda kujifunza kuhusiana na kumtumaini Mungu. Na katika kumtumaini Mungu, mojawapo ya jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba kweli hakuna jambo gumu asiloliweza. Ili sasa ndio utaweza kumtumaini, utaweka imani yako kwake, utaweka uhakika kwake katika yale yote ambayo unapitia, hata kama yatakuwa ni mambo magumu namna gani, kama ilivyosema katika Isaya ya kwamba hata ujapopita katika maji mengi hautagharikika. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kujifunza kwa kifupi kuhusiana na kumtumaini Mungu ama kumtumaini Bwana. Maisha yetu hapa duniani ambapo sisi tunaishi, tunakabiliana na mambo mengi kama nilivyokwisha kusema. Na katika wingi wa adha, dhiki, shida, kuna jinsi ambavyo nafsi zetu zinahama kutoka kwenye tumaini lile ambalo twapashwa kuwa nalo ama kumtumaini Mungu. Na tunapohama ndipo pale tunapozama. Kwa maana kwamba Petro aliambiwa alipomuona Yesu akasema, kama ni wewe niambie nije. Yaani atembee kwenye maji. Na Yesu akamwambia njoo. Tunaona Petro pale mwanzo alimtumaini na aliweka tumaini lake kwamba kama wewe ni Bwana najua nitakufikia. Lakini alipoianza safari mashaka yaliingia, na katika mashaka yale hakuweza kufika, alianza kuzama. Ndio hiyo ninayosema kwamba katika maisha yako mambo mengi ambayo yanatuzunguka, ambayo mwingine unaweza ukaona ni kama wimbi la bahari linataka kukumeza, linataka kukufunika kabisa. Lakini kama tumaini lako litakuwa liko kwa Bwana, utavuka. Kuna mchezo fulani wanachezaga kwenye maji, wanasimamaga, kuna kitu fulani hivi kiko hivi, alafu wanasimama juu. Unakuta mtu anaruka kwenye yale mawimbi, yeye anapita yuko juu ya mawimbi. Sasa ndio naipata ile tafakari kwamba huyu mtu katikati ya maji ambaye ni marefu ametengeza ni kamba, sijui ni mbao, sijui ni kitu gani, kwa sababu mimi sivifahamu, viko tu hivi, ni kama vile kamkeka fulani ama mbao tu fulani ya 10 by 1 nyembamba hapana. Alafu yeye anasimama hapo juu, hakuna kitu anachojishikilia nacho, lakini anaenda. Unamwona tu anaenda, anaenda. Nafikiri mshaiona hiyo mchezo ya wazungu kwenye maji. Anaenda, mawimbi yanakuja makubwa, yeye ana juu ya lile wimbi tena huyo ana. Mimi huwa naangaliaga sasa ndo nakumbushwa na hilo. Yaani kwamba tunapojifunza ama tunapoangalia kuhusu kumtumaini Mungu, sasa tuuchukue ule mfano katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Mtu huyu anayekuwa amesimama kwenye hiyo mbao, mimi nitaita tu ni mbao, Anayekuwa amesimama juu ya hiyo mbao, mimi sijui tumaini lake anakuwa ameliweka wapi, kwa sababu hana mahali alikoshika na mkono. Mkono wake unabaki ukiwa uko hivi, lakini miguu yake ndio imesimama pale. Sijui kama inakuwa imefungwa pale, mimi sijui kama inakuwa tu imesimama tu juu, sijui kama imefungwa, sijui labda kuna kitu kimejishikilia nacho, mimi sielewi kwa sababu sijawahi kupanda. Lakini kitu ninachojua ni kwamba kule kwenda kwao hawa wanapotembea ama wanapotembea juu ya maji, na hiyo hawatembei wala ikafika mahali kwamba sijui mawimbi yamekuja, kwa hiyo sasa mawimbi yakamchukua yakamtupa ama yakamfunika. Sijaona. Anabaki amesimama vile vile, miguu imesimama vile vile, na anaenda anaenda mpaka mwisho anamaliza mchezo wake. Kwa hiyo tunapojifunza kumtumaini Mungu, tunajifunza kwamba unamtumaini Mungu hata kwenye mawimbi, kwamba ni mawimbi gani ambayo yanayokukabili, unapita kwenye mawimbi gani. Yaani kumtumaini Mungu maana yake ni kwamba kuwa juu ya yale mawimbi, juu ya mawimbi yanakuja lakini yakifika pale kwako, Mungu anakupandisha juu ya hayo mawimbi. Kwa hiyo unaona tu kama mafuriko yale yanakuja yale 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 katika hali ya kawaida, lakini unashangaa wewe ndio unapita juu yake. Huko ndio kumtumaini Mungu. Na kumtumaini Mungu kwa jinsi hiyo kunataka mtu asiwe na mashaka. Yaani mashaka ndani ya moyo wako lazima yaondoke, kwa sababu mashaka ni sumu ya tumaini. Mashaka ni sumu ya tumaini. Shaka ndogo tu unaweza ukashangaa haupo tena, kwa maana kile ambacho kilichoonekana kuwa ndio mawimbi kinakusomba. Ndio maana tumeona pia kwa Petro alivyomwambia Yesu, kama ni wewe nije, niruhusu nije, akaambiwa njoo, kwa sababu Yesu Kristo anajua yeye yuko juu ya mawimbi, kwamba si umesema unataka kuja, wewe njoo, hautazama. Lakini alipoanza kuona yale mawimbi, akaingiwa na shaka, mwisho akaanza kuona anazama, kapiga kelele, Yesu niokoe. Sasa tunajifunza nini hapa kwa Petro? Tunajifunza kwamba kelele nyingi tulizonazo watu tuliookoka leo za Yesu niokoe, yani natumia hiyo lugha ya Petro aliyosema, Yesu niokoe, Yesu nitoe katika hili, Yesu nitoe katika janga hili, ni dalili za mtu anayezama. Sijui kama naeleweka hapo. Nasema na mtu, ni dalili za mtu anayezama, ndio anapiga kelele ya kuokolewa. Na ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kwa Petro, kwamba haijalishi yale mawimbi yatakuwa ni makali makubwa kiasi gani, ili mradi ndani ya moyo wako kumeondoka ile shaka, yani hauna mashaka, utavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavuka. Kwa hiyo kumtumaini Mungu kunahitaji mashaka yasiwepo, na la pili, usiwe na wasiwasi juu ya yule uliyemtumaini. Usiwe na wasiwasi juu ya yule uliyemtumaini. Usiwe na wasiwasi juu ya yule uliyemtumaini. Ukiwa na wasiwasi juu ya yeye uliyemtumaini, pia utazama. Kila siku utakuwa ni mtu wa kupiga kelele hizo. Kuna watu hawajui kushukuru hata kwa hali walizonazo. Wao ni watu wa kelele tu. Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Kwa sababu kila itwapo leo wako katika kuzama. Na sio kwamba wako katika kuzama kwa sababu matatizo yamekuwa mengi, ni kwa sababu ya wasiwasi walio nayo juu ya yule ambaye amesema njoo. Sumu ya tatu ni kutokumwamini yeye aliyekuita, ama kutokumwamini yeye uliyesimama kwake.
Kutokumwamini yeye aliyekuita, kutokumwamini yeye uliyesimama kwake. Mashaka, wasiwasi, kutokuamini. Kutokumwamini yeye, kwa sababu kitendo cha kuanza kuzama ina maana umeondoa imani yako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo tu cha kuanza kuzama, yani ukiona kwamba dimbwi la maji limekuja kama hivi tunajifunza kuhusu Petro, unaona kabisa sasa ameanza kuzama, ina maana pale aliondoa imani yake pale kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kumtumaini Bwana sio kwa maneno tu, kwa vitendo, kwa sababu uthibitisho na udhihirisho wa tumaini lako kwa Bwana ni wakati wa mawimbi, sio wakati bahari iko shwari. Wakati bahari iko shwari, si unaenda tu, si unajua unaendaje, wewe si unajua kuogelea. Ule ujuzi ulionao ndio utakuendesha. Lakini udhihirisho na uthibitisho wa tumaini lako kwa Bwana ni wakati mawimbi yamesimama. Hapo ndipo pana kipimo chetu cha mashaka, wasiwasi na kutokuamini kwetu, ama katika kuamini kwetu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba wakati ambapo bahari iko shwari, jinsi unavyotembea wakati huo ama unavyoogelea ukienda, ndivyo hivyo unatakiwa uogelee wakati kuna mawimbi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uwe juu ya mawimbi, kwa sababu unapoogelea sawa, kuna ile ya kudive, una dive chini, lakini bado unakuwa umefunga pua. Mimi sijuagi kuogelea, niliachaga kuogelea miaka mingi na sijui tena hata watu wanafanya nini, lakini najua unafunga pua, sijui unafanyaje, alafu hata kama umedive chini utaenda, na unaweza ukaenda mwendo mrefu kulingana na pumzi yako. Maana yake nini? Maana yake hata kama ni katikati ya machafuko, katikati ya shida, katikati ya dhiki, katikati ya taabu, bado utafunga pua zako za kiroho na utadive, utapita. Hayo hayo maji yanayojifanya kwamba yamekufunika, hizo hizo shida zinazojifanya kwamba ziko juu yako, kwamba ziko juu yako kwa sababu gani? Kwa sababu zinaonekana kwa udhahiri. Kila mmoja anajua una shida, kila mmoja anajua una taabu, hizo hizo, kila mmoja anajua hali unayopitia, lakini wewe umefunga pua zako, una dive chini kwa chini. Siku na saa wasiodhani watakuona umetokeza juu. Sijui kama naeleweka. Watakuona umetokeza juu tena. Tena unapotokeza na pumzi yako, kwa sababu ulikuwa umeifunga ukiwa kule chini. Sasa unapotokeza unatokeza na pumzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nasema na mtu hapa kwamba haijalishi ni hali gani ambayo uko nayo, haijalishi. Kitu unachotakiwa kutambua ni kimoja tu, kumtumaini yeye Bwana katika hali hiyo ulionayo. Hata kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, hata kama utaiona imekufunika, ndio maana nimeeleza na habari ya kudive. Hata kama utaiona ni ngumu kiasi gani, lakini tambua ya kwamba jinsi utakavyopita hapo inakutegemea wewe, ndio utakavyoweza kuvuka upande wa pili. Kwa sababu unaweza ukadive na ukazama na ndio ukapotea. Yaani jaribu hilo ama tatizo hilo ama shida hiyo ndio ikakumaliza. Ikakumaliza kwa maana ikakuondoa ndani ya Kristo Yesu, ikakuweka pembeni. Sasa kuna watu ambao tunawaona wameokoka, lakini wako kwenye hiyo stage ninayozungumza, washazamishwa na matatizo, hawana uwezo wa kuinuka tena, maana chini kumewashikilia. Wameshikiliwa na lile tatizo, wameshikiliwa na ile adha, wameshikiliwa na ile taabu inayowatesa. Kwa hiyo washaachilia pua zao, wanakunywa maji kule chini, kwamba wanaishi katika hayo. Ndio maana ya kunywa maji kule chini, wanayaishi sasa hayo. Amefika mahali akasema, sasa kama hali ndio iko mimi nifanyeje? Kwa hiyo unaenda nayo kama ilivyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanao dive kama wangekuwa wanajiachilia hivyo, wasingepanda juu tena. Mtu anapoishiwa na pumzi kule chini ndio mwisho wake. Labda aombe msaada, sijui anyoshe tu mkono hivyo atakaomuona haya. Lakini kama uko katikati ya maji mengi, kuzama ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu wakati shida zimekuwa ni nyingi, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mtu atakuja atakushauri, mwingine atasema acha nikusaidie hili, lakini kuna mahali ambapo hakuna mtu anaweza akaingia akapita na wewe hapo, ni wewe tu. Na hapo ndipo panapokuja kutoa sasa ule udhihirisho wa tumaini lako kwa Mungu.
ama tumaini lako kwa Bwana. Ni kipindi ambacho unaweza ukakaa kimya, watu hawakusikii, lakini hakuna mtu anajua unapita wapi. Umefunga pua zako, sijui kama na mdomo watu wanafungaga, wanaojua kuogelea wanajua, lakini unafunga alafu unatembea kwa jinsi ambavyo uko ndani ya maji chini, kwa jinsi ambavyo ya kuyafanya yale maji yasikuzidi. Kwamba unafanya pamoja na kwamba ndio niko kwenye tatizo, pamoja na kwamba nipo katika ugumu huu ninaopitia, lakini nitatembea katika ugumu huo pasipo kuruhusu ugumu huo ukanimeza. Haleluya. Pasipo kuruhusu ugumu huo ukanimeza. Kwamba hiyo hali ipo sawa. Mimi wakati mwingine huwa nazungumza na hali, nazungumza na mazingira. Maana yake ni nini? Nazungumza nazo kwamba nasema okay, sasa wewe si ndio huko sasa? Yaani nazungumza na hiyo hali kwamba ni shida fulani, nazungumza na hiyo shida ndio naisema ni hali. Sasa wewe si ndio huko? Basi sasa wewe maliza shughuli zako, ukimaliza uende. Kwa sababu hakuna kilicho permanent. Hakuna shida ambayo ni ya kudumu kwa mtu. Hakuna taabu ambayo ni ya kudumu kwa mtu. Itakuwa ya kudumu kwako wakati wewe umechukuliana nayo vile utakavyochukuliana navyo. Ndio nasema kwamba ukiachilia pua zako utakunywa maji glasi 2, 3, 4, 5, inakuchota na kumaliza. Maana yake utainywa, utakunywa ile shida, utakunywa ile shida, utakunywa ile shida, mwisho itakujaza na itakumaliza. Kwa hiyo utabaki sasa unaishi katika hayo. Na hayo ni matatizo ambayo tuko nayo pia katika kanisa. Lakini tunajifunza asubuhi ya leo namna gani ya kuweza kumtumaini Mungu. Kwa hiyo katika kumtumaini Bwana tutasoma katika Zaburi ya 37. Zaburi ya 37 nitaanzia mstari ule wa 3. Wacha nianzie tu mstari wa kwanza. Asema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umeona eh? Sasa hapa nizungumzie hapo kwanza kabla sijaja kwenye ule mstari wa 3. Anasema hawa watu hawa watenda mabaya hawa wafanyao ubatili watakatika kama majani, yani kap kap, bila kuzania utawaona hawapo. Na wewe usije ukaangalia huko mbele, tutaona tena, tutaona maneno yanasema tena kwa ajili ya hao. Usije ukaangalia jinsi ambavyo mtu wa dunia ama mtu asiye ndani ya Kristo ama mtu ambaye hamjui Mungu anavyobeba issues, matatizo yake ama mambo yake, anavyoyaenda akiyatatua, na wewe ukataka kuyafanya hivyo. Kumbuka hapa wako ni watu wawili tofauti. Kuna mtu anayemtumaini Mungu na kuna mtu asiyemtumaini Mungu, anayetumaini mali zake, nguvu zake, fedha zake na kadhalika na kadhalika, elimu yake na kadhalika na kadhalika. Lakini hapa pana mtu ambaye pamoja na kwamba ana elimu, pamoja na kwamba ana nguvu, pamoja na kwamba ana mali, lakini tumaini lake ameliweka kwa Mungu. Sasa we ambaye tumaini lako umeliweka kwa Mungu, alafu ukamtazama huyu anayetenda kwa ubatili, kwa sababu kuto kumtumaini Mungu ni ubatili. Ndio Sulemani akasema, nimekuja kugundua yote ni ubatili na kujilisha upepo. Kwamba alikusanya mali akajifurahisha, yani akayafanya, yani akatumainia mali alizokuwa nazo akajifurahisha nazo, lakini akaja akagundua hamna kitu hapa, ni ubatili na kujilisha upepo. Sasa wewe ukaanza kutaka kufanya kama huyu, kutatua haya ya kwako kama huyu, bila kujua kwamba kwa sababu huyu hana tumaini lake haliko kwa Mungu, yale yanayomzunguka ndiyo humtengenezea kaburi. Sijui kama mnanielewa. Ndio humtengenezea kaburi. Sasa nikisema kaburi, inaweza ikawa isiwe kaburi ya kufa, kifo cha kulala, lakini kaburi kwa maana kwamba kuna jinsi wanavyo mtu wa dunia anavyotatua tatizo lake ambalo linaweza likaingia kumwekea gharama kubwa zaidi ya maisha kuliko huyu ambaye amemtumaini Mungu. Kwa sababu anayemtumaini Mungu, Bwana anapoingilia kati jambo lako, swala lake ni kukutoa na kukuweka salama. Lakini huyu wa huku anayetumainia mali, anayetumainia nguvu zake, anayetumainia vitu vyake, anayetumainia vitu nini, Ina maana katika kutumia vile ili kujitoa pale, ina maana kuna hasara inapatikana mahali kwengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mstari wa 3 kwamba umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia zake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi.